Samahani. Sauti ikigoma lile mnalolisubiri sitalisema. Wafanyakazi oye! Wafanyakazi oye! Nawashukuru mmenipa muda wa koo yangu kupumzika kidogo. Ndugu wafanyakazi, nafahamu kuwa marekebisho ya muundo wa utumishi pia yaliyofanywa na serikali yameongeza muda wa mtumishi kukaa kwenye cheo kimoja kabla ya kupanda, sambamba na kuongezeka kwa vyeo chini ya kada husika. Niwahakikishie kuwa marekebisho haya ni ya msingi, kwani yataondoa tatizo la watumishi kupanda vyeo bila kuwa na uzoefu wa kutosha, pamoja na kuimarisha dhana ya ukuu kazini, yani seniority. Kwa hiyo marekebisho tuliyofanya muundo wa utumishi ni kuhakikisha wafanyakazi wanaiva kabla kupandishwa kwenda cheo chengine. Ndugu wafanyakazi, tangu tupate uhuru, nchi yetu imeridhia jumla ya mikataba ipatayo 38. Hata hivyo, kati ya mwaka 2017 na 19 serikali ilijiondoa katika mikataba mitano ambayo haikuwa inaendana na hali yetu Tanzania. Kati ya hiyo 38, baada ya kuona kwamba haina tija, hivyo imebaki mikataba 33, ambapo mikataba minane ni ya msingi na maalumu kwa nchi wanachama kuipa kipaumbele katika utekelezaji wake. Yaani hii minane ni core conventions kwa kuwa inagusa haki za binadamu za msingi. Hata hivyo, mkataba namba 189 unaohusu wafanyakazi wa majumbani na mkataba namba 190 unaohusu ukatili na unyanyasaji pamoja na mkataba namba 155 unaohusu usalama na afya sehemu za kazi ipo katika ngazi mbalimbali za maamuzi kwa lengo la kuona uwezekano wa kuiridhia. Na hapa napenda niwakumbushe kuwa katika kuridhia mikataba ya kimataifa lazima tuzingatie vigezo kadhaa, ikiwemo umuhimu wa mkataba kwa nchi yetu, lakini mila na desturi zetu, pamoja na utayari katika utekelezaji wa mikataba husika. Kwa mfano, katika mkataba wa haki za wafanyakazi wa majumbani kuna kipengee kinasema mfanyakazi wa nyumbani apewe haki zote na pamoja na haki za faragha. Mkataba unasema mfanyakazi wako wa nyumbani umtengee chumba na kama ana mwenziwe basi wahamie hapo. Mikataba oye! Sasa ndugu zangu, sielewi kama hizi vurugu au sauti zilizotoka ni za kukubaliana na hiki kifungu au za kukataa hiki kifungu. Lakini kwa mila na desturi zetu na tulivyozoea Watanzania, kifungu hiki hakitekelezeki. Sasa kuna vifungu vya aina hiyo ndani ya hiyo mikataba tunayopigiwa kelele Tanzania hatujairidhia. Kwa tunaendelea kuangalia vifungu kwa vifungu, tuone vile vitakavyokuwa havitufai Na tuandike mikataba ilikotoka kuomba kwamba mikataba hii kwenye vifungu hivi Tanzania tunaona haiko sawa na sisi. Kwa hiyo hatukatai kuridhia mikataba ya kimataifa hasa ya Shirika la Kazi Duniani, lakini mikataba iendane mila na desturi na hali yetu ya Tanzania. Ndugu zangu wafanyakazi, wakati nikielekea kuhitimisha, napenda nisisitize maswali kadhaa ya ujumla. Kwanza, limejitokeza tatizo la baadhi ya wafanyabiashara kupandisha bei za bidhaa kiholela, kinyume na uhalisia wa mazingira yetu na kuongeza ugumu wa maisha kwa wananchi. Nafahamu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alishalitolea maelekezo suala hili, lakini nami nimewiwa kulisisitiza, kuwasisitiza wafanyabiashara tuache visingizio, twende kwenye uhalisia. La pili, lipo suala la ndugu zetu wa machinga na bodaboda ambalo nilishalitolea maelekezo kwamba wawekewe utaratibu na sio kuwazuia kufanya shughuli zao. Wawekewe utaratibu waweze kufanya shughuli zao za kujiingizia kipato. Nimeshaletewa malalamiko kutoka baadhi ya maeneo na ninafanyia kazi. Nataka viongozi mtumie busara zaidi na sio mabavu katika kushughulikia kero za wananchi. Lakini shughuli hizi inapendeza zaidi zikifanyika mchana kuliko kuvizia usiku na kwenda kuvuruga na kuanza kuwaondoa mahali walipo. Kwa hiyo niombe sana viongozi, hasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, twendeni na maelekezo niliyoyatoa. La tatu, kumeanza kujitokeza vitendo vya kihalifu vinavyotishia usalama wa wananchi pamoja na mali zao. Kuna vijana wanajiita panyarodi, nadhani ni kundi linakufa linarudi, linakufa linarudi, au panyabuku, wanavamia, kujeruhi na kupora. Na waonya waache mara moja, waache mara moja unyama huo, kwa sababu wanapohatarisha maisha ya wananchi, wanapohatarisha usalama na mali za raia, wanajihatarishia maisha yao pia. Wanawaonya waache mara moja. Na kabla kuhitimisha, yapo malalamiko ya vyama 19 vya wafanyakazi wa sekta binafsi vinavyodai kutengwa na TUCTA na kwamba havishirikishwi kikamilifu katika sherehe za Mei Mosi. Kwa naomba TUCTA na waagiza liangalieni hilo nalo. Kila chama cha wafanyakazi waangalie jinsi wanavyoweza kushiriki katika umoja huo wa wafanyakazi wa Watanzania. Mwisho niwakumbushe, na nafurahi kwamba vikundi kadhaa vilivyopita pale wamekumbusha kwamba tarehe 23 Agosti mwaka huu kutakuwa na zoezi la kuhesabiana, zoezi la sensa. Niwakumbushe kila mmoja wetu ajitokeze. Mwisho kabisa, niseme nisiseme? Aya, ulezi wa mama unaendelea. Yale tuliyoyafanya mwaka huu, mambo mbalimbali, kupunguza kodi, kuona hiki, kuona hiki, tutaendelea kuyafanya. Lakini pamoja na hayo, lile jambo letu lipo. Ndugu zangu, jambo letu lipo si kwa kiwango kilichosemwa na TUCTA, kwa sababu mnajua hali ya uchumi ya nchi yetu na hali ya uchumi wa dunia. Hali si nzuri sana. Uchumi wetu ulishuka chini mno. Tumejitahidi sana, na kwa sababu nilishatoa ahadi mwaka jana, kwa hiyo nimeagiza jambo liwepo. Mahesabu yanaendelea, tutajua lipo kwa kiasi gani, lakini jambo lipo. Baada ya kusema hayo, Lakini ndugu zangu, niseme jambo moja. Wakati mnapita na mabango hapa ya maandamano, nilikuwa naangalia bango linalosema tutafanya kazi kufa kupona uchumi ukue. Sijaona hata moja. Lakini katibu mkuu wa TUCTA wakati anatetea viwango vya mishahara anasema tulifanya utafiti mara mbili, viwango vya chini ni hivi. Lakini hakufanya utafiti wa tija inayochangiwa na wafanyakazi ndani ya uchumi. Kwa sababu hiyo ndio ingekuwa msingi wa majadiliano baina ya serikali na vyama vya wafanyakazi, kwamba kwa mwaka huu wafanyakazi wamechangia tija kiasi hiki. Kwa hiyo huo ndio msingi wa majadiliano. Utafiti huo hawajafanya, lakini wakati ukifika wanadai tu, wanadai, wanadai. Naomba fanyeni utafiti wa aina hiyo pia. Lakini hayo nayoyasema hayaondoi jambo letu, jambo letu lipo.